Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanakwambia mapenzi, mapenzi ni upofu bwana. Unaambiwa mapenzi ni upofu, mapenzi ni upofu. Mapenzi mkishapatana watu ambao mnapendana basi kama kweli mnapendana, Mungu anakuaga katikati yenu. Na sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba kuna new couple in town. Kuna new couple in town. Watu wanaona kama hawa watu hawaendani na nini, hawatadumu na nini, lakini ndo hivyo, ni new couple in town. Ni mwanadada Linah Sanga pamoja na Chris Mziwanda. Huyu jamani mwanamitindo au sio, modo wanasema hivyo watu. Sasa hapa ni kwamba kuna video ambayo imeweza kupostiwa hapa na watu wadaku wale wa Instagram. Kuna video ambayo imeweza kupostiwa ya huyu mwanadada Linah Sanga akiwa na Chris Mziwanda, wakiwa wanapata maji wanaogelea na nini, mabusu busu kama yote. Ni watu wapenzi hawa, wapo katika mahusiano. Yakaja akasema yana muda basi jamani, mimi nawapeni siku 7 tu na hisi na zenyewe ni nyingi. Mtakuja kuniambia hapa ni kitu gani kinaendelea. Hebu jamani tuangalie hiyo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema jamani, huo ni mwili au daftari la stadi za kazi? Huyu akaja akasema kwani kwa umri wake angeachana tu na walamba lipsi kwa kweli. Kwa sababu kwamba hii nyimbo mpya ya Linah dada yangu nyie, mnasapoti umbea tu. Nyie ndo mlikuwa mnapiga kelele darasani mkakimbia shule. Yakaja akasema kwani kwa dada Paula na Marioo ulitabiri nini? Anasema kama sio wewe Mungu hawa, ya kwamba kama sio wewe, anasema kwamba Mungu yupo katikati yao na hawataachana. So huyu hapa amekuja na kumdisi huyo kwamba bwana, hata kwa Paula pia watu walitabiri, kwa Marioo walitabiri sana, lakini mwisho wa siku ndo hivyo. Yakaja akasema kwamba hata huyu akaja mwenye hii page akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba natabiri hata na yako pia mtaachana tu. Yakaja akasema kwamba wewe jamaa una wivu sana I say. Anasema hata kwa Paula mwaka kwamba hata kwa Paula litabiri mwaka hawamalizi wataachana, lakini mpaka leo hii bado wako pamoja na wanapeta na maisha yao. Yasa kwamba kizazi cha 1990 kuendelea, anasema kwamba we are on fire. Yakaja akasema sasa hilo jamaa limziwanda si eti hamna kitu hapo. Anasema kwamba company tu hiyo. Kwa sababu kwamba jamaa hapigi kazi au? Yakaja akasema kwamba usiniambie, unajua mimi nilihisi kitu kama hicho kutokana na tattoo zake, sema sikutaka kukifuatilia. Kwa sababu kwamba mwili bango kubwa kero katika lifestyle, mcheki Linah Sanga kagoma kukua, moyo hauzeki, mwili ndo unazeka. Yakaja akasema kumbe alimuelewa kwenye ile video yake ya Tuliza Boli, maana huyu kijana ndo alikuwa king video. Yakaja akasema kwamba du, mbona wasanii wa kibongo wamezidisha zinaa jamani, baadhi yao, lakini da, this is too much sasa. Yakaja akasema malaya kwao ni fresh tu. Yakaja akasema Linah ni Kajala aliyepoza. Kwa sababu kwamba hawa jamaa sidhani kama hata huwa wanatoka wanawafanya vizuri hawa madem. Mwingine pia akaja akasema wewe mwanaume gani una lamba lamba lips hivyo? Du. Pia akaja akasema kwamba oh, nilijua ni mwanaume. Linah nilijua ni mwanaume. Yakaja akasema waifu anakupigia anakwambia tutumie hela, mtoto anataka kwenda gaming leo ni weekend, akaenjoy na wenzie. Unajitutumua mwanaume unatuma jiwe shwa. Baadaye unaona wife anajisnap yuko kidimbwi.
Anampigia au unampigia dada wa kazi maskani, unaomba uongee na mtoto, mtoto anakuambia mama alininunulia tu, kwamba mama alininunulia tu chama akaniwekea katuni niangalie, akaondoka zake. Anasema kwamba anajisemea kwamba akajisemea Mwambino kama kupenda bora nimpende mamangu. Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwapa chafu la Mziwanda. Akaja akasema vijora pambe kutoka Mombasa. Kwa sababu kwamba huyu si kaka wa Zari Boss Lady huyu. Mwingine pia akaja akasema anasema Alina Sanga Mwaya polepole. Anasema kwamba popote ulipo tupo. Yakaja akasema kwa hili umesema ukweli, hawa watu hawatadumu. Kwa sababu kwamba wape siku tatu tu, wiki moja ni nyingi. Yakaja akasema kwamba watu anasema kwamba jamani watu muache na mapenzi yao tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba wape siku mbili tu zinawatosha. Kwa sababu kwamba huyu bibi naye jamani si atulie tu, Mungu atamhurumia. Mwingine pia akaja akasema hivi Lina bado kumbe yupo jamani. Kwa sababu kwamba wasanii wetu na maisha yao ni vichekesho. Kwa sababu kwamba washapendana bwana, kuachana watake wenyewe. Kwa sababu kwamba huyu si bwana yake Sengo, kwamba huyu si bwana yake Sengo Matilda. Okay, kwa maana yake huyu Chris Mziwanda pia alikuwa anatoka na Sengo. Okay. Sawa. Huyu akaja akasema kwamba Sengo pole mwaya. Kwa hili pia litapita. Okay, so inavyoonekana ni kwamba labda kweli Chris alikuwa anatoka na Sengo. Huyu akaja akasema kwamba wasanii wetu jamani. Huyu akaja akasema huyu bibi naye jamani si atulie tu, Mungu atam. Huyu akaja akasema kwamba wameshapendana, kuachana labda watake wenyewe. Huyu akaja akasema mzinifu atakataa na kwamba mzinifu anakaa na mzinifu mwenzie. Yakaja akasema vina muda, kwa sababu kwamba mimi niko pale kwa hilo geti la udaku. Yakaja akasema vina muda basi. So yeah, watu wameweza kutabiri mabaya, lakini ndo hivyo. Natumaini watadumu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.